Wanabunge, kwa majina ni Oria Tibim, mtetezi ya Maslay Queen, senator wa Siaya 2027. Naingia kwa mada direct. Oh, ningependa kuambia wananchi namna hii. Hii mambo ya Njoroge, hii ya Njoroge nilisema jana ya kwamba William Samoei Ruto ana struggle sana kutafuta mapolisi wenye wanaweza enda kula Haiti. Na tumeona mavijana machekeche, mavijana wenye wako na nguvu wako katika hii nchi yetu, wenye wanafaa kupelekwa kule Haiti. Lakini mimi nataka kuambia wananchi na wabunge wetu na wakubwa wetu huko, kabla sijasema hii kitu, tafadhali muni protect, kwa sababu nasema hivi, hii Kenya kama kuna dui yangu, mimi Oria Tibim, kama kuna dui yangu ni hao mapolisi. Bwana, kuna siku polisi alinipea slap. Polisi alinipea slap, hey, nikaona giza bwana, nikajikojolea. So nasema hivi, nyinyi pia mapolisi hatuwezi feel uchungu sana, kwa sababu pia nyinyi wakati mnatupenga maslap na marungu amjuangi tuna feel uchungu. So mimi kama Oria Tibim nimepewa strategies ya kudeal na nyinyi. Pia mimi mkinikuja vibaya na hii mwili yangu ndogo, ai bwana, tutapambana bwana. Sasa ni ngumi. Sasa ni ngumi. Ukieka na eka, ukieka na eka. So ningependa kuambia mapolisi wa Kenya, mtu heshimu pia sisi. Sisi pia ni mabinadamu. Unaona? Sisemi eti huyo kijana alifanya kitu mzuri sana, kwa sababu ule polisi pia alikuwa amechoka na maisha. Polisi alichoka na maisha. William Ruto anawatesa huku, uchumi inawatesa huku, njaa inawatesa huku, umbu inawatesa huku, pesa walipwi vizuri. So ningependa kuambia Kindiki ya kwamba kuna mapolisi munaeka katika serikali yenu yenye muja train. Unaona? Munachukua tu ma watchman munaeka huko kwa nini munaeka huko nini? Munaeka wakwe patrol ya polisi, wakwe polisi. So mchukue watu wenye wako well trained. Bwana, mimi mwanaume hawezi nipiga hivyo bwana na nimwache bwana. Hata kama sijui vita, hata namungoa mapua na nini na meno. Ningependa kumalizia nikisema hivi. Kuna kijana anatusumbua sana Kenya hii. Kuna kijana anatusumbua sisi kama wanabunge, sisi kama member wa parliament. Huyu kijana anaandika barua, anaandika chat eti sisi wabunge ni wasaliti. Hatujapile, nataka kuambia Eric Omondi ya kwamba wacha kutumia wanawake za watu kwenda maandamano. Huyu Eric Omondi sisi tunajua ni pesa na famous ndiye anatafuta, kuna kitu anataka. Eti mtu ananiambia Eric Omondi anasaidia watu, amesaidia nyanya yako. Eric Omondi anataka pesa. So this is why I'm saying that Eric Omondi ni cartel mkubwa. Eric Omondi awache kuharibia wabunge jina. Hata Jalas alikuwa nini? Alikuwa comedian. Jalas alikuwa comedian, lakini hakuna siku yenye ashawahi fanya hizo vituko ndiye apate kura. Good manifesto, vision na mind. So wacha kukuja na vitu zenye zitasaidia Wakenya. Uko na bibi na mtoto, angalia bibi yako bwana. Sisi hatutachagua comedian. So ningependa kuambia Eric Omondi, wacha ujinga, wacha kumbafu, wacha kuiritima na ubaldadash mingi. Tunakuambia free of charge. Na ningependa kuambia wananchi that Eric Omondi 2027 akikuja kwa ballot, hata ya bibi yake ataona. Hata ya bibi yako hautaona. So nakuambia for free, wacha kusumbua wabunge. Na niliona Peter Salasya amekuambia ukweli. Eric Omondi hakuwahi jua wewe ni kumbafu, kumbe wewe ni kumbafu hivi. Wacha kusumbua watu bwana. Huyu jamaa next time akienda maandamano mumlete hapa Jacaranda tumcharaze matako kiboko. Ache kusumbua watu bwana. Ati ana demonstrate. Ana demonstrate nani?
Toka hapa.